Niwarejeshe katika kitabu cha Kutoka sura ya 10, siri ya mawakili wanaokubali kumtumikia Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 8, mazungumzo ya Musa na Farao. Biblia inasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni akina nani watakao kwenda? Fungu la 9. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu. Alafu kingine kinasema nini? Na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana nini jamani? Sikukuu. Musa, wakati mchakato wa kutoka nchi ya Misri unaendelea, Farao anauliza, mnaondoka na nani kwenda kumtumikia Mungu? Najua kumtumikia ni kwenda kumwabudu Mungu, ni kwenda kumpa sifa Mungu, ni kumheshimu Mungu, ni kumtambua Mungu. Sasa Farao anauliza, mtakwenda na akina nani? Jamani, Musa anajibu, tutakwenda na watoto na vijana na binti, wazee, ng'ombe, kondoo, ili waende kumwabudu nani jamani? Mungu wa mbinguni. Ndipo walipoondoka na mali nyingi. Musa akaondoka na Haruni, na kweli waliondoka na kila kitu ili waende kumtumikia Mungu. Marafiki zangu, niwaambie marafiki zangu, tunapomwamini huyu Mungu, tunapotafuta uso wa Mungu, tunaenda kumwabudu Mungu na vyote tulivyo navyo. Lakini kuna baadhi ya watu wanapomwamini Mungu na kukubali ibada ya kumwabudu Mungu, wanasema ng'ombe tutaziacha kwanza kwenye, wanaziacha Misri. Watoto wanawaacha Misri. Mabinti zao wanawaacha Misri. Vijana wao wanawaacha Misri. Wazee wao wanawaacha Misri. Mali zao wanaziacha Misri. Niwaambie, twendeni na mali zetu. Kipindi hiki cha uwakili, simama na mali yako katika kumtangaza Mungu na kusema ya kwamba mimi nitakwenda kumwabudu Mungu na vitu vyote nilivyo navyo na familia yangu na mali yangu, na isije ikatokea vikawa vizuizi. Ulogotuma ukubita mwaminifu umatoleo, unaviacha vitu vyako Misri kule, maana umeonyesha ya kwamba unakwenda peke yako bila mali yako. Mungu anatuhitaji wanaume na wanawake tunapoamua kumwabudu Mungu na kumchagua Mungu kuwa katika Mungu wetu katika maisha yetu, lazima tukubali kwenda na vyote tulivyo navyo katika ibada. Bila uhusiano mkubwa sana. Nawauliza, ulekelile kubebe ulikaya ichitangusie umungu ulekelile ginoki kigecheneji yaya ilo nene sawa unene ukimwone tukujolo ujosalila ubonene ukimwone tukujolamia, lakini mitugo yaya tukuja na wana bane, lakini mandeke yane yaya tukuja na mwitonjo wane, lakini ikaranga jane yaya. Tunaweka mipaka. Mungu anahitaji tumwabudu, na tunapopeleka matoleo yetu Mungu ni sahihi tunampatia heshima, maana yeye ndiye anayetupatia hayo. Tufanye maamuzi sana. Tufanyeni maamuzi. Tufanyeni maamuzi. Musa alisema nitakwenda na vyote nilivyopewa na nani jamani? Tulivyopewa na Mungu. Marafiki zangu, tutambue wito wa Mungu katika ibada ya kweli, ibada katika roho na kweli. Lazima tukubali kujisalimisha na kusalimisha vyote tulivyo navyo.
Na ndipo katika Yohana sura ya 4 na fungu la 21, Yohana sura ya 4 anatukumbusha jambo hili katika ibada ya leo. Na niwaombe marafiki zangu, tunaposimama kutafakari katika ujumbe huu, tuangalie namna ambavyo uhusiano wetu umedumishwa na Mungu. Tuangalie vile ambavyo hatujaweza kutengwa na chochote dhidi ya ibada yetu. Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu atubariki sana. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na nini jamani? Na kweli. Na huenda tumekuwa tukimwabudu Mungu bila kujua katika kuelewa. Huenda tumemwabudu Mungu wakati fulani hata tunamzuilia vitu vyetu. Huenda tumemwabudu Mungu katika matoleo, huenda tumezuia mambo fulani. Lakini kama alivyofanya Ibrahim, Mungu anatuhitaji kumpenda na kumtolea kile tukipendacho. Lakini kama alivyofanya Musa, anasema tutakwenda na watu wote na mali zetu kwenda kumtumikia nani jamani? Mungu wa mbinguni. Niwaambie marafiki zangu, tunapokuwa tumechagua kuwa watumishi wa Mungu, tunakwenda na vyote tulivyo navyo. Tunaweza kumwabudu Mungu na vyote tulivyo navyo, na pesa zetu, na maghala yetu, na mifugo yetu, na watoto wetu, na vijana wetu, na wake zetu, na wazee wetu. Hiyo ndio elekezo la Mungu. Tukibakisha vingine huko nyuma, tumeshindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli katika swala la ibada ya matoleo. Na hivi niwaombe mchana wa leo, kisitokee kitu chochote kinachoweza kutuzuia mbele za Mungu kumwabudu katika kwa uaminifu, kumcha Mungu na kumtolea kwa uaminifu. Na hivi tunavyoenda kuomba, wimbo tulioimba unasema tumwabudu huyo mfalme, huyo mfalme. Na tunapomwabudu yeye, vitu vyote vimesimama katika uwezo wake, na tumwabudu huyo. Na hivi hebu Mungu atusaidie tunapotafakari ujumbe huu unaotusihi kutambua ya kwamba ibada inaambatana na utoaji, ibada inaambatana na zaka, ibada inaambatana na sadaka. Ibada inakwenda na sadaka. Hata wapagani wanatoa sadaka kule. Hauwezi ukatimiziwa mambo yako bila utoaji wa sadaka. Shetani ameigiza kule, ameigiza na kule ni sharti, lakini huku ni kwa moyo wa kupenda na kile ukipendacho. Mungu atubariki sana.